Ni kongamano la kujadili mikakati ya kukabiliana na uhalifu na ugaidi limeingia siku ya pili katika eneo la Nanyuki. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko katika eneo hilo na sasa basi tunaungana naye moja kwa moja atueleze yale ambayo yamekuwa yakijadiliwa toka jana na pengine ni yapi ambayo yanatazamiwa kuafikiwa kongamano hilo litakapokuwa linakamilika.
Nam, shukran sana Mwanahamisi ukiwa studio. Tuko hapa katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambapo kuna warsha ya siku tatu ambayo iliandaliwa hapa kujadili tu mikakati ya kutafuta suluhu la swala zima la ugaidi ambalo limekuwa likizonga taifa hili kwa miaka na vikaka sasa. Kumbuka kwamba ni warsha iliyoandaliwa na kituo cha kitaifa cha kupambana na masuala ya ugaidi na vilevile ama hamasisho dhidi ya ugaidi NCTC ambalo limekuwa kwa mstari wa mbele kujaribu kuhamasisha jamii kuhusiana na swala zima la itikadi kali na vilevile kabisa kukabiliana na imani potofu ambayo inarai vijana haswa kuingia katika taifa la Somalia kujumuika na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kumbuka kwamba kuna mataifa 29 ambayo yameweza kuwa yenye kuwakilishwa hapa katika warsha hii ya siku tatu ambayo inakamilika hii leo, na tumeona viongozi wengi ambao wamekuwa katika mstari wa mbele wakiongozwa na mkurugenzi katika NCTC ambaye ni Balozi Kimani, na vilevile kabisa tumekuwa naye aliyekuwa mkuu wa jeshi Jenerali Julius Karangi ambaye yuko katika eneo hili, na kama unavyoangalia tu wako hapo wanaendelea kujadiliana masuala mawili ama matatu kuambatana na swala zima la vita dhidi ya ugaidi. Wapo watu kadha wa kadha ambao tumeweza kuona hapa ikiwa ni pamoja na katibu mkuu ama katibu msimamizi katika wizara ya usalama wa ndani, na vilevile kabisa tumemwona Evans Achoki ambaye ni kamishna wa kaunti ya Mombasa, ikizingatiwa kwamba kaunti ya Mombasa pia imeweza kuwa yenye athirika sana na swala zima la vijana kujiunga na kundi la ugaidi, kuondoka katika eneo hilo na kujiunga na kundi la ugaidi. Kwa hiyo ni masuala ambayo yameweza kujadiliwa hapa na wanaafikiana jinsi ya kutekeleza sasa ni kule kuhusisha jamii katika vita dhidi ya ugaidi, jamii ambazo zinaishi haswa katika maeneo ya mipaka ambayo hapo awali zimeweza kutajwa kama ambazo huwa hazishirikiani na maafisa wa polisi katika vita hivi dhidi ya ugaidi, na vilevile kabisa kuwapokea wale wa vijana ambao kwa njia moja au nyingine waliweza kuhamasishwa kuingia katika ugaidi na hivi kule kushinda ama kuteka nyoyo na akili zao ili waweze kurejea tena katika jamii na wawe wananchi watulivu. Basi swala zima hilo pia linaweza kujadiliwa hapa na tutakuwa tunasubiri kuona kilele chake kitakuwa ni kipi, kongamano hili ambalo limedumu kwa siku tatu kuanzia siku ya Jumatatu hadi hii leo ambapo inakamilika baada ya muda usiokuwa mrefu, na tutakuwa tunazungumza na baadhi yao waweze kutuambia tu baadhi ya mambo ambayo walijadili ni yepi na wanapanga vipi kutekeleza ili kuhakikisha kwamba wapiganaji haswa wa Al-Shabaab hawaendelei kukaa miongoni mwa jamii zetu humu nchini na kuendelea kuwa ni wenye kutekeleza shambulizi za hapa na pale. Kumbuka haya yanajiri huku hapo jana tu tulikuwa tunaona kwamba kuna shambulizi ambalo lilitokea katika kaunti ya Mandera na kukosa wale maafisa wa KDF ambao walikuwa wanasafiri, gari lao lilikuwa limelengwa kugongwa na kilipuzi, lakini liliweza kukosa, lililipuka kabla ya gari hilo kuweza kufika. Haya yanajiri pia vilevile kabisa katika rubaa za kimataifa nchini Somalia, tuliona hapo jana zaidi ya Al-Shabaab 60 wakiuawa na shambulizi lililoongozwa na majeshi ya Marekani. Mwanahamisi.